Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd. Ndugu zanguni, tunapeana taarifa tena baada ya kutiania kwamba insha Allahu Taala 2025 Ramadhani tutapima na 6 Shawali tutaanza ujenzi wa msingi wa Masjidi Muhammad. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameyafikisha nia yetu na harakati ni kama mnavyoziona, huu ndio msingi wa Masjidi Muhammad, na tunawashukuru kwa dhati wale ambao kwamba kwa namna moja ama nyingine wamesaidia jambo hili. Kulikuwa na roli zetu 10 zilizobaki katika baada ya kujenga shimo la choo. Kwa wanafunzi kama hawa huwezi ukakaa nao bila kuwa na shimo la choo. Roli 10 zilijengea msingi huu, lakini baada ya kujenga msingi huu roli 10 zikawa zimefemea. Ni ndugu yetu mmoja mpenda kheri alitoa sadaka yake ya 500,000 na tukaitumia kwa kununua roli 4 za mawe ambazo thamani yake ni 440,000, na kiasi cha pesa kilichobaki kikaingia kwenye posho ndogo ya mafundi. Msikiti huu ndani kwa ndani ni 60 kwa 40. Hivyo basi, na msingi umechimbwa kuelekea ndani ni futi 3. Ndugu zanguni, kazi imesimama jana kwa sababu ya kupelea na kufemea mawe roli 3 ambazo zingepatikaniwa roli 3 hizo zingeweza kumaliza ukuta huu wakati ambao tunauona, na pia zingeendeleza kwenye ukuta wa baraza. Shima alaikum. Ikumbukwe kwamba mafundi wenyewe pia ni wa kujitolea kwa kiasi fulani na posho ndogo sana. Hivyo tunakuombeni tena, tumekuja mbele yenu wapenda kheri. Allahu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na kuwafikisheni. Zoezi letu linahitajika sasa hili tupate roli 3 za mawe ili tukamilishe ukuta huu hapa ambao tunauona kwa macho yetu, huu ukuta huu, ili tupate roli 3 tukamilishe ukuta huu na ukuta wa kati. Na pia mawe hayo hayo yatatumika kwa kuweza kujenga ngazi za kupandia. Mawe hayo hayo ya roli 3 yatatumika kwa kujengea ngazi za kupandia kuingia msikitini. Ndugu zanguni, hii ni fursa adhimu na adimu kabla Allah hajaleta mabadiliko. Allah katika Qur'an anasema watilka layamu, haya ni masiku na hayo jamani ni masiku tu, nudawiluha baina nasi, tunayageuza geuza kwa wanadamu. Leo una afya, kesho una maradhi. Leo una furaha, kesho una huzuni. Hakuna furaha inayodumu ndugu zanguni. Namna utakavyokuwa na furaha, wallahi ipo siku moja tu utajikuta na furaha yako imekatika na umelazwa Muhimbili na unapewa uji kwa kijiko na uji wenyewe unatoka. Na sisi tuna imani mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili jambo lake na ipo siku biidhnillahi insha Allah litamalizika kwa uwezo wake, kadiri ya haja itakavyokuwa na huzuni, fa inna ma'al usri yusra. Tunahitaji nondo 40 ili tuweze kufunga mkanda wa nchi 10. Tunahitaji sementi 30, tunahitaji roli 3 za mawe na posho kidogo tu ya mafundi. Ndugu zanguni, kama zapatikaniwa nondo 40, sementi 30 na roli 3 za mawe, hebu angalieni biashara iliyokuwa na faida. Ni mwanzo tuna wateja wamepatikaniwa kama ambavyo mnashuhudia kwa macho yenu. Ni watoto, haya ni majengo mapya kama ambavyo mnayaona yanaanza kuihamiwa ni watu. Kwa hiyo biidhnillahi watu watapatikana, biashara itakuwa inafanyika. Kikubwa tumwelekee Allahu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie katika milango ya kheri. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.